Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. NYAVUNI TV kwa habari za kimichezo.
Yes, hujambo na karibu katika matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, ambako mwenyeji wa mchezo Dar es Salaam Young Africa anashuka dimbani kuweza kucheza mchezo dhidi ya ASAS Djibouti, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika msimu huu wa mwaka 2023-24. Na ukitazama mchezo huu ni mchezo wa raundi ya pili. ASAS Djibouti aliweza kutumia uwanja huu wa Azam Complex mara baada ya kule nchini kwao kuwepo na machafuko, akaweza kutumia uwanja huu kama uwanja wake wa nyumbani. Leo hii Dar es Salaam Young Africa anakuwa katika uwanja nyumbani Azam Complex, akamkaribisha huyo huyo ASAS Djibouti katika mchezo ambao unachezwa majira haya saa 11 za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Katika mchezo uliopita Dar es Salaam Young Africa aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, goli ambalo liweza kufungwa na Stephane Aziz Ki na goli la pili likaja likafungwa na Kennedy Musonda. Mpaka dakika 90 za kipinga cha mwamuzi zinapulizwa kuweza kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 basi imekwisha kufika tamati. Dar es Salaam Young Africa alikuwa mbele kwa alama 3, lakini pia akaweza kuibuka na ushindi wa goli 2. Leo hii ndani ya dakika 90 nini ambacho kitaenda kutokea?
Now I have one group.
Basi fuatana nami katika simulizi sauti ya dakika 90 kuweza kukuletea mbilinge mbilinge za matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam.
Okay. I want to talk about Simba, my club. Okay, because it's very important because one group start before, another group come later.
Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari, kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe.
Come. Now I have condition for use many, everyone in the game, first or second half. That's my prepare my base objective. It's very important because base objective, I can start in Premier League, I can Champions League.
Na ukitazama vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha mwamuzi kuweza kupulizwa kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya kuweza kujua nani ambaye anaenda kuaga mashindano na nani ambaye anasonga katika hatua inayofuata katika michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
It's for me, it's most important. It's my objective. Before, I respect too much our opponent. Good football, good team, has a players there. But Simba has the positive performance. Okay, I want to repeat good performance and inshallah win.
Tunaona katika uwanja huu hapa jana Azam FC akiwa katika uwanja wake nyumbani aliweza kuaga mashindano. Leo hii nani ambaye ataaga mashindano katika nafasi hii ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika? Na kwa haraka haraka nikutajie vikosi vya timu zote mbili. Kabla ya kuweza kutaja vikosi, ukitazama uwanja huu wa Azam Complex, mashabiki wengi wameweza kujitokeza, lakini pia wameweza kujaza uwanja huu wa Azam Complex wakiwa wamevalia jezi za njano na jezi nyeusi, pasipo kusahau jezi ya kijani. Lakini pia mashabiki wengi wameweza kuchomekea kama ambavyo walikuja na kauli mbiu katika mechi hii wanasema ni Max Day, mchezaji ambaye wanamuita mwalimu wa nidhamu akiwa anachomekea, lakini pia akiwa anacheza kabumbu safi.
This is question. If you which team? Same Simba, for example, need play well every game. Okay, and with this objective, we cannot play just for play.
Hivyo wanamwenzi katika siku hii ya leo kwa kuweza kuchomekea katika siku hii ya leo.
Okay, because we have this responsibility.
Na ukitazama kikosi cha kocha Gamondi ambacho leo hii ameweza kukianzisha katika mchezo muhimu, mchezo dhidi ya ASAS Djibouti, nambari 1 golini anasimama Diarra.
The players too. About that, we have one family. We build it's not just one team, one strong team, one family. Because we need to play with responsibility.
Tunajua ufundi lakini pia ubora ambao anao Diarra, hivyo ile milingoti mitatu ya goli la Young Africa inakuwa na salama ndani ya dakika 90 chini ya golikipa nambari 1 wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na mzungumzia Djigui Diarra.
For example, tomorrow believe you need respect too much because it is very important for the future. Okay, and I can use this game for prepare my base, for prepare my team for Champions League.
Nambari 2 akicheza Kibwana Shomari, nambari 3 akicheza Kibabage, nambari 4 akicheza Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndiye mchezaji kiongozi kwa lugha unaweza ukasema ni captain wa kikosi hiki cha Dar es Salaam Young Africa.
Okay, it's my for a long time.
Nambari 5 akicheza Baka, nambari 6 akicheza Jonas Gerard Mkude, mchezo wa kwanza akiuanza mara baada ya kuweza kukalia benchi kwa muda kadhaa.
Please, I don't have problem my thanks God.
Nambari 6 akicheza Morocco, nambari 7 Sure Boy, nambari 8 Konkon, nambari 10 akicheza Max, huku nambari 11 akicheza Stefano Aziz Ki.
I am a positive man. Every time I build a good relationship between players and coach, technical coach is very, very important. About that, Simba long time play well and win.
Na kikosi cha kwanza hiki kuna mabadiliko machache. Ukiangalia kile kikosi cha kwanza cha mechi ambayo iliweza kupita, nambari 2 aliweza kucheza Yao, nambari 3 akacheza Lomalisa.
Because we respect Simba, respect too much our opponent. Everywhere, outside, away,
Lakini pia katika kikosi cha kwanza kulikuwepo na Mzize pamoja na Musonda pamoja na Dickson Job.
at home, every opponent. But Simba have this objective. We don't come, I don't prepare my team just for play hard, tomorrow have game.
Leo hii katika kikosi cha kwanza hatuna Mzize, hatuna Dickson Job, hatuna pia Kennedy Musonda.
No.
Hivyo kocha Gamondi ameweza kubadilisha kikosi ambacho leo hii kinaenda kutafuta alama 3 mbele ya ASAS Djibouti, timu hii ambayo imeweza kuibuka lakini pia kuja kusaka alama 3 kuweza kutinga kunako hatua inayofuata.
Have game, you need to play serious, okay? Compactness in middle field. Which objective? What's objective? Score. Score, goal for win.